Mahakama ya Hakimu Mkazi Iringa leo imelazimika kuahirisha kesi inayomkabili mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi nchini Abdul Nondo hadi Aprili 23 mwaka huu baada ya kuibuka ubishani wa kisheria baina ya mawakili wa pande zote mbili juu ya kifungu kipi sahihi katika usajili wa malalamiko polisi. Hii ni baada ya shahidi wa pili wa upande wa Jamhuri Koplo John kuwasilisha nyaraka za ukaguzi ambazo zilipingwa kwa hoja tatu ikiwemo kukosewa kwa jina la upande wa utetezi, hivyo kuzusha mvutano wa vifungu vya sheria, na Hakimu John Mpitanjia akaamua kuahirisha kesi hiyo. Mahakama hiyo vile vile imevipokea vielelezo vitano ikiwemo kompyuta mpakato, simu ya mkononi, kadi ya benki, kitambulisho cha chuo na kadi ya mawasiliano vilivyokuwa vimetolewa na shahidi namba 2 Koplo John. Zura Zuheri amefika mahakamani na hii ni taarifa yake.
Hoja zilizotolewa na upande wa utetezi hadi kuikana taarifa ya ukaguzi iliyowasilishwa na Koplo John aliyeandika malalamiko ya Nondo kwamba alikuwa ametekwa na kutelekezwa katika kiwanda cha Pareto ni kutotumika kwa kifungu mahususi katika kusajili malalamiko, kwani badala ya kutumia kifungu namba 10 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, badala yake walitumia kifungu namba 34 cha sheria ya ushahidi, jambo linalopingwa licha ya upande wa jamhuri kusema ni sahihi. Hoja nyingine iliyotolewa na upande wa utetezi unaoongozwa na wakili Jebra Kambole umesema hati hiyo ya uchunguzi imekosewa jina la mlalamikaji, kwani badala ya kuandika jina la Abduli Mahmudu Omar Nondo, badala yake hati hiyo imesajiliwa kwa jina la Mahmudu Omar Nondo. Hivyo upande wa utetezi umeomba kutupiliwa mbali kwa nyaraka hiyo. Upande wa jamhuri unaoongozwa na wakili Alex Mwita umesema cha muhimu ni kuzingatia ujumbe uliomo kwenye waraka huo, na huenda Nondo alitoa majina mawili tofauti kwa sababu alihojiwa na watu wawili tofauti. Hoja ya tatu iliyotolewa na upande wa utetezi umeuliza mahakamani hapo ilikuwaje Koplo John kutumia kifungu namba 10 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kuthibitisha waraka huo, ili hali hapo kabla alisajili kwa kutumia kifungu namba 34 cha sheria ya ushahidi. Kutokana na mvutano huo, hakimu anayeshughulikia kesi hiyo John Mpitanjia ameamua kuihairisha kesi hiyo hadi siku ya Jumatatu, hatua itakayompa muda wa kuvipitia vifungu vilivyotumika na mawakili wa pande zote mbili hadi kuzusha ubishani wa kisheria mahakamani. Mashahidi wengine wanaotazamiwa kuendelea kutoa ushahidi katika shauri hilo lenye mashtaka mawili ni pamoja na mpenzi wa Abdul Nondo, Alphonse Mwamule, pamoja na Koplo Abdul Kader. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.